Odi wenyewe.
Ah, shemeji.
Be, asante sasa, asante panatosha hapa.
Karibu. Karibu ndani.
Mkeo yupo?
Ah, huyu bwana katoka na mmepishana sio muda.
Atachelewa kurudi?
Ah, nafikiri kwenye dakika 30 maanake nusu saa hiyo au lisali moja atakuwa sharudi.
Basi sawa shemu, hamna shida, nitakuja wakati mwingine.
Ah, sasa kwa nini usimsubiri shemeji? Eh?
Hamna shemu, nitakuja wakati mwingine.
Sawa, au kama kuna maagizo yoyote unaweza ukaniachia, akija basi namfikishia. Hakuna ubaya, eh? Unajua mimi na yeye mwili mmoja. Eh.
Hamna shida, nitakuja kuongea naye mwenyewe tu.
Ah.
Vya kawaida.
Mama, kama hujaenda chai.
Kwema. Hamna. Asante. Ah.
Asante. Juzi nilikuja hapa nikamkuta shemeji, japo lengo lilikuwa ni yeye, lakini nikashindwa kuongea. Leo nimekukuta, nafikiri nikuachie ujumbe utakuja kumfikishia. Kuna rafiki yangu anaitwa Aisha, alikuwa ameanzisha mahusiano na Burton, alikuwa amefikia tu stage nzuri ya kuoana. Hapa majuzi kati Burton alienda nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kujitambulisha, lakini baada ya kufika pale kuna ishu ikatokea. Mama mkwe akaja akamjibujibu vibaya, unajua eh? Kwa hiyo sasa ile hali ilimfanya Burton achukulie jambo kiuzito. Kwa hiyo mimi shida yangu nilitaka uongee na mume wako, kwa sababu mume wako na Burton ni ndugu, alafu na wanaelewana vizuri. Kwa hiyo amshauri Burton, lile jambo ni dogo, aliwezi kusababisha yeye akamwacha Aisha. Alafu ni binti ambaye ameweza kumbadilisha katika hali fulani kwenda katika hali fulani. Yule binti kachanganyikiwa mpaka sasa hivi yani. Burton ndo hasikii wala haambiwi.
Rafiki yangu. Sasa mimi naanzaje kuongea na mume wangu afu naongea naye kuhusu nini? Namwambia nini mume wangu? Kwa sababu hujanifafanulia ni nini kilitokea. Sasa naanzaje kumwambia mume wangu kuna hiki na hiki, uongee na ndugu yako? Ataniuliza mwanamume mwenyewe kuhusu nini? Anamjibu nini? Fafanua basi mimi nikuelewe.
Iko hivi, Burton alikuwa ameenda kujitambulisha pale kwenye ile familia. Siku alioenda yule mama akaja akampokea vibaya. Akaanza kumwambia sijui mkwe umekuja, sijui mkwe ndo katununulie bia, sijui ukafanyaje fanyaje. Hilo tisa. La kumi, mwisho wa siku yule mama akaja akajamba kwenye kikao.
Jamani, hiyo si ni hali tu ya kibinadamu. Alafu mimi sijaona kama hapo kuna tatizo lolote. Eh? Hiyo ni hali tu, hata yeye mwenyewe inaweza ikamtokea, ni hali ya kawaida tu. Sasa kwa nini jamani amepanic kiasi hicho?
Ndio hivyo, yani kalichukulia kiuzito kiasi kwamba kamwambia yule Aisha kwanza sasa hivi mimi tuachane, mimi na wewe siwezi kuoa kwenye hii familia hivi na hivi. Sasa yule binti tayari alikuwa ameshampenda sana Burton. Kwa sababu yule binti alikuwa ni binti ambaye ni mtu yani binti wale wasichana ambao wameshindikana yani. Kuanzia mavazi, tabia, kwa kila kitu. Lakini toka alipokutana na Burton yule binti kabadilika, kawa mtu mstaarabu, anavaa mavazi ya stara hivyo. Kwa hiyo sasa alivyomuacha yani amekuwa kama amechanganyikiwa fulani. Hata ikiwa kama rafiki yangu nikasema sasa ngoja mimi nitafute namna ya kumsaidia na kukusaidia huku kupitia wewe uongee na ndugu yake aongee naye ili tuweze kumsaidia yule binti.
Ndugu yangu, ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi nitaongea na mume wangu, nitamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kila kitu kitakuwa sawa, bado atabadilika na watarudiana na rafiki yako na maisha yataendelea na ndoa itafungwa.
Asante Mwaya.
Basi karibu, mwenyewe niko ndani naandaa chakula hapo ule ndio uondoke.
Asante mpenzi, nitakula wakati mwingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia hayo mambo ndio yaliyotokea kule, si ndio?
Ndiyo mume wangu.
Hapo kweli kazi ipo.
Ndicho kilichotokea mume wangu. Maana mimi hata Angel alivyonifuata hapa akaniambia niongee na wewe, wewe unaweza kuongea na ndugu yako. Ukamshauri akarudiana na yule binti.
Maana yule binti anampenda sana Burton. Yaani pale ndo aambiwi, asikii, amekufa, yani ameoza kwa Burton. Yaani yule binti anapitia wakati mgumu sana. Na kuomba mume wangu jaribu kuongea na ndugu yako, anaweza kukuelewa.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sawa na uwezo wa kuongea naye Burton nikamshauri, na sina uhakika kama 100% ataweza kukubaliana na mimi, kwa sababu yako mambo ambayo Burton mimi naweza nikamshauri akaelewa, lakini sio kila kitu ataelewa kutoka kwangu. Lakini hata yeye mwenyewe unajuaga kabisa mke wangu, hata mimi nikiwa na tatizo nikiomba ushauri kwa Burton, kuna vitu ananishauri na vikubali, lakini kuna vitu vingine mimi akinishauri si vikubali. Kwa hiyo huo ni moyo wake yeye kama yeye, kwa sababu unajua moyo wa kwenye mahusiano, na tayari yeye ndio alikuwa anampenda yule binti. Mama mzazi ambaye ndio mama mkwe wake amefanya ujinga ule na Burton hajapenda, manake sijui, nitajaribu kuzungumza naye, lakini yule mama amefanya tabia za kishenzi ambazo sio nzuri, hazina kichwa wala miguu eh. Lakini pia anajaribu kuvuta picha kwamba unajua malezi ya mtoto wa kike huwa yanaanzaga kwa wazazi, hususani mama. Sasa kama mama ana tabia za kishenzi vile, je, binti yake ambaye ndo huyo mchumba mtarajiwa wa Burton atakuwa na tabia gani? Maanake wanasema maji hufuata mkondo. You understand?
Mimi mume wangu naomba tujitahidi. Mimi naamini kabisa ndugu yako atakuelewa. Wewe ongea naye tu yule ataelewa. Rudiane na yule binti, tumsaidie yule binti, yupo kwenye wakati mgumu sana sasa hivi.
Okay, anyway, mimi nitajaribu kuzungumza na Burton. Kama ataelewa, sawa. Asipoelewa, tutamwambia tu ataende Arusha akachagua mwanamke wa Kimasai, au ataenda Mbeya, kwa sababu katika mkoa unaoongoza kuwa na wanawake wazuri, wewe mke wangu unajua ni Mbeya. Japokuwa tu wewe nilikuchukua si Mtwara huko, maanake watu wa Mtwara kina Konde bwana wanakuwa wafupi wafupi, maanake tunaita kimo kimo. Umeelewa eh?
Sawa mume wangu.
Tunamwambia Burton nenda Mbeya katafute mwanamke mzuri wa Kinyakyusa, wa Kikinga, wa Kisafa, wa Kinyia, wa Kiwanji, wa Kiwemba au wa Zambia kabisa huko wa Malawi, atapata toto zuri. Sio mtu anakuwa na tabia mbaya. Umeelewa?
Sawa mume wangu, hamna shida.
Mimi nitazungumza naye. Sasa saa ngapi kwanza?
Ah.
Muda wa mpira huu, umeona?
Ndio uwai sasa.
Ngoja kwanza. Lakini nichukua pochi yangu. Hako na kawaida kwenye pochi una search wewe. Kumbe balance ninayo.
Ya mume wangu wewe.
Nikaenda kwenye mpira pale, alafu timu ya mabingwa wananchi.
Ndio uwai mume wangu.
Sawa, turudi subiri wewe.
We mbuzi we. Kwa kaona utoke hapa uende ukamwambie Angel aje anitukane mimi, si ndio eh? Ukafurahia mimi nilivyotukanwa hapa na yule komando kipenzi wako, ukaona ukamwambie na Angel aje anifuate mimi anitukane. Muangalie paka mweusi wewe. Nyo, kwa ulivyoona wewe ukienda kumuita huyo Angel kwamba ndo atakuja kunitisha mimi? Eh? Atakuja kunitisha? Na yule si paka kama ulivyo paka chizi wewe. Yaani unashangilia kabisa ule Angel kuja kunitukana mimi nyumbani. Kwa ulipata faida gani? Ulipata faida gani? Sasa basi, kuanzia leo hii nikikuona na yule Angel, nikikuona na Angel na kutolea razi. Mshenzi wewe. Tena Mungu kanikosea kunipa mtoto kama wewe, mwana Isaya mkubwa wewe.
Angel rafiki yangu. Unajua nimejaribu kuzungumza na mume wangu lakini naona imeshindikana. Issue imekuwa ngumu kabisa. Mume wangu ameongea na ndugu yake, ndugu yake amekataa kata kata kurudiana na yule mwanamke.
Jamani, umeshindwa hata kumbembeleza ndugu yangu.
We Angel, mimi nambembeza nini mume wangu?
Maskini yule mtoto anapata shida sana isi.
Wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini? Unaacha shughuli zako? Unashindwa kufanya shughuli zako nyumbani. Unakaa unapiga umbea tu. Jinga wewe. Mambo gani unafanya mke wangu? Unaongea maneno yasiyokuhusu. Unafuatilia mambo yasiyokuhusu, ujinga huu.
Basi mume wangu salimia basi unavokuta watu.
Salimia dawa ya kuchua hiyo, jinga wewe, nitakupiga makofi mimi. Unaletea ujinga hapa. Muda wa kunipikia. Inatakiwa ukanipikia, unakaa tu kijingajinga. Mnazungumzia ushuzi tu. Mnazungumzia mambo ambayo hayawahusu. Mnafuatilia familia za watu. Jinga wewe. Acha ujinga wewe.
Basi punguza ukali wa maneno mume wangu hapa barabarani.
Mtu mzima yule anashindwa kumaintain ushuzi.
Unashindwa wewe. Kuna ushuzi unaitwa Abdalla, kuna ushuzi unaitwa Yusufu, kuna ushuzi mwingine wa kimya kimya, una mute unabonyeza leli, anashindwa yeye ushuzi hata kimya kimya. Basi ungeenda pembeni mtu mzima, unajistiri unaachia kidogo, alafu unaguna. Mtu mzima wewe, ushuzi hausikiki. Acheni ujinga. Mna kabla zungumzia ujinga.
Sasa bahati mbaya mume wangu kitu kimetokea tu.
Nitapiga makofi mimi, usiniletee ujinga wewe. Hivi wewe ingekuwa ndo mimi tumekaa kwenye kikao, nataka kuoe wewe, alafu mama mkwe mama yako anakuja kujamba kwenye kikao, ungejisikiaje wewe? Ungejisikiaje nguruwe poli wewe?
Lakini hiyo sio sababu ya Bato kumwacha yule binti. Kwani kijambo si kawaida tu, mtu kajamba kimemponyoka bahati mbaya.
Kawaida eh? Wewe unaona kawaida. Kinashusha hadhi ya familia. Unaona kawaida tu, jinga wewe. Unajamba jamba tu ovyo. Unajamba utafikiri mabomu ya Mbagala. Unajamba kama mabomu ya Gongo la Mboto. Bu bu nini? Jinga huo. Kwenda nyumbani. Kwenda kaendelea na shughuli zako. Kwenda jinga wewe. Piga makofi, piga kichwa. Na wewe usitolee macho kama taa za bajaji.
Baadaye.
Kwenda. Kwenda wewe shemeji yangu usipigwe. Na piga kweli. Piga kichwa. Piga kichwa unaweza ujinga. Unajua ujinga. Kana ni mtu anajamba jamba. Unajua shughuli, unajua kifurushi cha jero, unajamba. Kweli masuala ya kujamba jamba.
Niambie mama.
Mimi sina cha kukwambia zaidi tu ya kukupa hongera. Unajua nikwambie kitu? Yaani kipindi kile wakati unanitongoza unanifuatilia, nikikuona hivyo ulivyo. Nikawa huyu anajua kazi kweli. Kazi huyu anaiweza. Yaani muonekano wako na matendo yako tofauti. Yaani kiukweli umenikosha. Umenifurahisha. Ni wanaume wachache ambao wapo kama wewe. Jana bwana, kwa penzi lako, yaani nimejikuta na mawazo na kuwaza hadi leo nikaamua kukutafuta. Bwana ni mtamu.
Kwanza mimi nashukuru sana kusikia hivyo. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kusema ukweli. Wanawake wengi sio watu wa kusema ukweli. Sisi tushazoea wanaume kwamba wanawake wengi ni watu wa kutukandia sana na kutusema sana. Yaani ukikosea kidogo unasema. Lakini ukimuona mwanamke anakuambia ukweli juu ya kitu ambacho wewe umekifanya, ujue huyo ni mkweli. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo. Asante.
Usijali bibi yangu. Unajua kwa sababu gani? Mimi nimetembea na wanaume wapo kina Samkufu hao walikuwepo, kina Twaa, hadi yule nini Twaa Kiduku mwenye vinywele virastarasta hapa. Mimi sijaona maajabu. Sasa kwa nini kwako nimeona kitu kipya? Yaani matilio mapya kwangu yameingia nisikusifie. Kiukweli nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia, lakini usio ndo unanipamba, maana wenzangu hapo tayari ushatandika misumari, mimi sasa hivi unanisifia. Siku ukiachana na mimi inawezekana ukanikandia kama unavyowakandia wenzangu kwa mwanaume mwingine. Sio vizuri itakuwa.
Hapana, nitakupa haki yako kwa watu wengine. Na ukiniacha naomba unipe taarifa ili mwingine nimwambie aje.
Burton!
Nani dadako?
Burton, ni ujinga gani unafanya hapa? Yaani umekaa na mwanamke mwingine tena mmekaa kimahaba. Eh? Kweli Burton unanifanyia mimi hivyo? Burton!
Nani yako? Dadako?
Huyu ndio mwanamke ambaye nilikuwa nimekuelezea nilikuwa naye katika mahusiano kipindi cha nyuma, lakini pia mama yake ndio alikuwa amefanya lile tukio la kujamba kwenye kikao.
Kumbe ndo huyu. Kumbe ni mwanamke ambaye ulikosa heshima, eh? Si ndio? Sasa umekuja kufuata nini?
Sijajua. Labda amekuja kutembea
Usimalize sauti mpenzi wangu. Sauti yako bado nahitaji ukiwa chumbani, sawa? Acha unamalizana kazi.
Burton, naomba kitu.
Wewe. We!
Bibi, unamshika bega kama nani? Unamshika bega kama nani? Barton, naomba tuongee. Unajua amekaa na nani hapa?
Dada, tafadhali usinipumulie karibu yangu, usinichefue roho yangu. Sikiliza nikwambie kitu. Nimemgusa Barton kwa sababu namjua, na huenda namjua Barton kuliko hata unapomjua wewe. Unajua ni malaya tu umejipendekeza kwenye mahusiano. Si unanielewa mpaka hapo? Alafu isitoshe unakelekwa. Mimi siongei na wewe, naongea na Barton. Wewe unapayuka.
Sikiliza nikwambie, wakati umezunguka zako hivyo, ukaja hapo kanikuta mimi na Barton. Umenielewa? Barton yupo kwenye penzi jipya. Wewe wa nini? Nenda wewe na mamako mkajambie jambie huko mbele. Si mmezoea kujamba jamba eh? Kajambe mbele. Hii huyu ni mpenzi wangu kwa sasa. Tafadhali bibi, usituharibie mapenzi.
Alafu sikia nikwambie kitu. Usione nimesimama na wewe fair ukajikuta unaniweza, sawa? Hicho kitu kama kufanya kafanya mama yangu na sijafanya mimi. Nadhani unanielewa.
Kinazalia chake bibi we, kinatembea. Kinazalia kinatembea bibi. Inawezekana nawe ukawa na tabia hiyo hiyo.
Okay, kinazalia. Kama basi ni kinazalia, hata wewe pia mamako ni malaya kama malaya wengine, na ndio maana umesubutu kuja kukaa na wanaume vichochoroni, tena wanaume za watu. Naomba ukae chini kijibwa kidogo, nataka niongee na muhusika.
Unaona wa malaya sasa tunavyoweza kuwashika wanaume. Malaya yeyote anayejiita malaya na ukamsainisha kuwa ni malaya, malaya anashika mwanaume wa mtu, hashiki mwanaume wake.
Dada, mwanamke mwenye akili timamu haamshi mishipa kwa swala lisilomuhusu. Nataka niongee na Barton na wala sio wewe. Kwa tuliza mshono, mimi niongee na Barton.
Sawa. Kama Barton atazungumza bila kumwamulisha mimi mwenye mishipa, kwa sababu damu yake inatembea kwa sababu yangu. Upo? Sawa, ongea naye kama atakujibu. Mimi acha nikae hapa kikazi.
Barton, mimi nikuulize tu, unanipenda kweli?
Unataka kumjibu?
Ah?
Unataka kumjibu?
Nataka kumjibu.
Mwambie hivi, humpendi na haende zake. Sasa hivi naomba ujibu. Mjibu baby. Mjibu. Mjibu, jibu zuri tu hilo mjibu.
Kiukweli Aisha, mimi sikupendi na nenda zako bwana.
Barton, wewe wakunijibu mimi hivyo kweli? Ngoja nikwambie kitu. Kosa alofanya mamangu kafanya mamangu na wala sio mimi. Wewe hupaswi kunilipa mimi kitu kama hichi Barton. Sawa? Hupaswi kunilipa kitu kama hichi. Alafu nakupenda na ndio maana naumia. Nakupenda Barton. Ila kwa kuwa umekiri kwa mdomo wako kuwa unipendi, endelea. Alafu dada, naomba usimkashifu mamangu. Yule ndo mamangu hata iweje. Endelea dada.
Bibi nenda, mishipa yangu inafanya kazi. Na ulipolala wewe mimi ndo nimeamka huko huko, nilishazurura sana wewe. Unanitisha mimi. Sikiliza Barton, nakwambia.
Mama.
Mimi wala hata sijachukia. Ila ungeninyima tu penzi lako. Ningechukia. Alafu nikwambie kitu. Mimi kupenda napenda ukweli. Mimi siachiki. Ukiona nimeachwa, ujue mimi nimetaka. Sijui unanielewa? Yaani kuhusu kwangu futa kabisa, yani kuachika mimi kwa maneno sijui ya watu, sijui ya nani, sijui nini, hata wewe mwenyewe. Mimi penzi langu halichezewi. Hapa ndo umeshafika Kigoma mwisho wa reli. Yaani hapa ni mapenzi, mipango, kwenda mbele. Sawa baba?
Sawa, mimi nimekusikia vizuri na nimekuelewa. Unajua mimi nakupenda sana. Hata hapa nilipokuwa namjibu huyu sio kama nilikuwa namhurumia. Yaani nilikuwa namtizama kwa jinsi alivyo, anavyoongea, lakini mimi nakupenda sana na nimekuelewa, ni mwanamke jasiri na umeongea mambo muhimu sana. Ila sasa hivi kidogo naona kichwa kinaniuma. Nataka nikapumzike nyumbani, nadhani nipeleke nyumbani nikapumzike, alafu na utaenda kwako, tutaongea kesho.
Sawa, hamna shida bibi. Nikisi basi kidogo.
Kwa hapo mimi sijaona tatizo lolote, maana hata mimi nilishawahi kuachika, tena kwa mwanaume ninayempenda tu. Nimeachika bila sababu. Nimejaribu kuuliza sababu ni nini, sijapewa. Mpaka hivi leo tumeshaachana. Kwa hiyo huyo, yani akubaliane tu na matokeo.
Rafiki yangu Jackie, kumbuka yule ni rafiki yetu. Burton jambo alilofanya ni baya sana, eti kumwacha mwenzake eti kwa sababu mamake amejamba. Wewe hilo linaingia akilini kweli? Mimi siliafiki kabisa hilo. Hebu tujaribu kukaa na mwenzetu karibu, inawezekana wakarudiana.
Jeni, unanichekesha sana. Eti uliafiki hilo. Kama mwenyewe Aisha amemkuta Burton na mwanamke, ameshindwa yeye mwenyewe kuyatengeneza. Sasa wewe utaweza kuyatengeneza mahusiano ya mtu? Asa niambie, ungekuwa wewe ungefanya nini? Usipende kuingilia mahusiano ya watu.
Jackie, wewe usiwe hivyo bwana, hebu tuwe nao karibu, inawezekana mambo yao yakawa sawa.
Hebu sikiliza Jeni, nikwambie. Mimi naona hapa tunapotezana tu muda. Naomba niache, mimi naenda kwenye mishemishe zangu huko mbele. Kwa heri.
Huyu Jackie huyu jamani, mbona amebadilika hivi lakini? Haya bwana.
Kwa hiyo umetoka huko ulikotoka kuja kunipa hizi taarifa, si ndio? Hivyo mwanamke utabadilika lini wewe? Mbona uko na akili za kijinga? Eh? Yaani usiokaa kufanya mambo yako na kufanya maisha yako, kazi kuchunguza maisha ya watu. Ndio maana yake nini sasa? Wewe ni mpuzi kumbe.
Lakini mme wangu, mimi nimekuja kukuambia hivyo ili ukae na rafiki yako mueleze, kwa sababu jambo alilofanya rafiki yako sio zuri.
Hebu acha upumbavu na wewe bwana. Yaani mimi eti nikae eti nini nikamwambia mwanamume mwenzangu eti hivi eti hivi eti hivi. Wewe ni mjinga sana wewe. Mbona kabila lako lifanani na hizo tabia unazofanya? Eh? Unataka kuniaibisha mimi? Itikadi za kimbea mbea hizo umeanza lini wewe? Huu si umbea kabisa unaofanya huu. Eh? Huu ni umbea na ndo ni unafiki. Sikiliza nikwambie. Sawa? Mimi mambo ya kijinga, mambo ya kipumbavu mimi sipendi. Mimi mambo ya kimbea mbea kinafiki nafiki mimi sitaki. Tena kabisa, yaani hiyo mwanzo na mwisho sitaki kabisa. Eh? Haiwezekani. Unanifuata mpaka saluni hapa kweli, unanifuata mimi katika ofisi yangu, unakuja kuniambia mambo ya kijinga. Wewe umeosha vyombo wewe, umepika wewe. Kazi za nyumbani kwako umefanya wewe. Kazi kiguna njoo tu kwa kuja kutoa taarifa za ajabu ajabu. Unaambia eti mume wangu, mimi nataka nikwambie taarifa hizi hizi hizi. Wewe mwanamke wewe. Mbona kabila lako halifanani na hizo tabia? Umetolea tabia za unafiki na umbea. Na mimi naamini wewe utakuwa kila mtu unamwona barabarani huko umemwambia. Hiyo mimi naamini. Hicho kifua chako sijui kina nini hicho sijui. Kitokaa kustamili na jambo, unashindwa kustamili jambo kuliweka rohoni, lazima uliseme. Wewe kitu gani wewe mwanamke wewe? Umenikwaza. Yaani tena kwa siku zote leo umenikwaza. Tena umenikwaza kweli kweli. Kwa hiyo unataka tupelekeshane kama Wakuria na Wamang'ati tu tupigana pigana tu kwa kuelekeza vitu vidogo, si ndio maana yake? Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Mimi mambo ya kipumbavu, mambo ya kijingajinga mimi sipendi.
Lakini mme wangu, ungemkalisha rafiki yako.
Hebu nyamaza. Mjinga nini wewe? Wewe mratibu wa maisha ya watu? Eh? Wewe ni mratibu wa maisha ya watu na kuuliza. Yaani toka uanze kutengeneza hiyo minywele ya ajabu ajabu, sijui milima, sijui nini, umekuwa na tabia za kijinga kijinga kabisa za kipumbavu. Nisikilize. Sawa? Hizo taarifa wewe unazoniambia kwangu mimi sio ngeni. Sijui unanielewa? Kwangu mimi sio ngeni. Nimeshazisikia na zimetapakaa eneo lote hili. Babu kabisa wewe. Acha mchezo wa kuratibu maisha ya watu. Maswala ya Burton na mwanamke wake mimi hayanihusu. Yule ni mtu mzima. Sawa eh? Na hilo jambo sio kwamba labda umelisikia wewe tu, jambo limeenea mtaani kote hapa. Linajulikana. Sio siri. Sijui unaelewa vizuri.
Lakini mme wangu, siwe hivyo.
Na toka. Toka. Nenda nyumbani. Shezi kabisa wewe. Ala. Ah. Mpaka wewe mwenyewe umesha nini, umesha katika. Yaani unakaa kuratibu maisha ya watu. Baba mtoa basi kofia yako basi.
Ah, taratibu basi nayo.
Kwa vipi ndo kipara?
Mimi nakuuliza unitazama vipi sasa?
Baba, wewe hasira za mkeo usije ukaniletea mimi ukaja ukaniharibu, au sio? Mimi nimekwambia nanyoa denge nanyoa kipara.
Ah! Kumbe denge. Ah! Wakanichanganya sana yule mwanamke. Kumbe kipara mnyoaga Juma bwana. Ah. Changanya kweli kweli.
Taratibu halafu.
Ah, ndugu yangu vipi sasa hizi kazi zangu?
Kama hutaki mimi naondoka.
Ah, basi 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 basi, kaa bwana, kaa bwana.
Na mimi nitaondoka.
Mbona wateja mna nongo kama hivi ndugu yangu?
Sasa unaniambia unanyoa kipara unanyoa kipara vipi?
Mteja unakuwa na nongo nongo kama hivi maana yake nini bwana ndugu yangu? Ah.
Wewe vipi? Mbona uko hivyo?
Mamdogo Burton hanitaki tena mimi mamdogo.
Hakutaki?
Ndio.
Tulia. Tulia kwanza. Tulia unielezee vizuri. Unamaanisha Burton hakutaki, una uhakika gani na hilo neno?
Mama, Burton nimemkuta na mwanamke. Tena kakiri kwa kinywa chake kwamba hanihitaji tena.
Sikiliza mwanangu, kuhusu hilo ondoa shaka. Labda nikupe mfano mzuri tu. Hili swala lililokukuta wewe, hata mimi lishanikuta. Usione mimi na umri niliokuwa nao niko hapa sina mume. Yaliyonitokea mimi ni sana yaliyokutokea wewe. Utofauti ni mdogo sana. Na Burton mimi nina imani hajakuacha. Kwa sababu mwanaume au mwanamke wakiwa kwenye mahusiano na wakagombana, ghafla wiki hiyo hiyo akapata mwanamke mwingine, jua anaenda kupunguza stress tu, na sio mapenzi ya kweli. Na hawezi kumpata mwanamke wa mapenzi ya kweli ndani ya wiki mbili hizi. Huu ni uongo. Burton anakupenda, atazunguka huko, lakini kwako atarudi. Si unanielewa mwanangu?
Mamdogo, Burton amezungumza kwa kinywa chake yeye mwenyewe kwamba hanihitaji tena. Atarudi kwangu kivipi sasa? Sina imani kama Burton atarudi tena kwangu. Lakini pia nakushukuru sana mamangu mdogo. Unapigania sana penzi langu. Kitu hichi nilitegemea akifanya mamangu mzazi, lakini unakifanya wewe. Mimi niseme tu asante sana kwa kunipenda mamangu mdogo. Ila mimi naondoka ili nikuache hapa nyumbani wewe na dada yako.
Mwanangu, tambua utaniumiza mimi. Mimi nakupenda, nakujali mwanangu. Lakini angalia lililonitokea mimi, nimevumilia mpaka leo nipo. Kwa nini mwanaume akuchanganye kichwa?
Mdogo.
Burton atarudi mikononi mwako.
Lakini yote anasababisha mamangu. Wai niendelee kukaa naye? Mama mdogo, niache tu mimi niondoke na kamwe sitokuja kurudi tena mama.
Aisha. Njoo.
Kwa Pamela mdogo wangu, ina maana Aisha kweli kaondoka?
Dada, mimi nishawahi kukuambia maneno ya utani? Nishawahi kuongea kitu chochote cha masiara mimi? Ninachokuambia ni ukweli na yote umeyataka wewe. Hivi usingekuwa na tabia zako za ajabu ajabu, haya yote yangetokea? Tabia zako za zamani mbovu, unataka kuona kama na mtoto ana tabia hizo hizo. Sikatai, ni sawa Aisha alikuwa na tabia za ajabu, ni zamani. Kumbuka alikuwa kahaba, mdangaji, lakini katuheshimisha. Tabia hizo zote kaziacha. Ulitaka endelea na tabia zake alizokuwa nazo zamani? Kuheshimishwa, kuitwa mkwe, lakini hujaridhika. Bado unafanya mambo ya kijinga. Anamleta mtu nyumbani anayemfaa. Tambua zile tabia zote, kama sio huyu kijana Aisha asingebadilika. Huyu kijana kambadilisha Aisha, lakini wewe unashindwa kuelewa hilo dada. Ulitaka mtoto aweje? Ulitaka amlete nani hapa nyumbani utarizika nani? Mkaka tu ni mstaarabu, ana heshima. Unashindwa kujipa utu japo masaa machache. Tuondoe hii aibu. Hata ulichokifanya pale ni sahihi kabisa. Kutukwana wewe ilikuwa ni sahihi, tena ungepigwa kabisa dada. Hivi unadhani mkwe aliondoka kwa kosa la wewe kujamba? Kujamba sio kosa. Kosa ni wewe kudai pombe. Mkwe unasubutu kumdai pombe?
Mkweo unamuomba hela kanywe pombe. Unanidhalilisha mpaka mimi. Wakuniambia mimi nivae vinguo vifupi. Ni lini mimi uliona navaa nguo kama hizo? Kama sio kunivunjia heshima mbele ya mkwe. Dada, ni mtu wa design gani wewe? Ulikosa hata punje ya utu kwa dakika chache. Ungemwacha mkwe, kilichomleta akitimize. Mtoto wetu atuheshimishe. Tumepata jina zuri kuitwa wakwe. Leo hii bado hauriziki, na ndio maana Mungu alikupa adhabu. Ukajamba pale tena. Mimi nilikuwa naomba Mungu ungekunya kabisa. Hiyo ingekuwa ni jambo bora kuliko kujamba peke yake. Mwanamke gani usiokuwa na fadhila wewe? Unatendewa mema na mtoto, unashindwa kushukuru. Unamwita mtoto shetani, ibilisi. Ulitaka kupe lipi la faraja? Leo kaondoka, unalia na nani? Unaniomba mimi? Mimi kama nani kwa sasa hivi? Ulikuwa unanidharau mpaka mimi mdogo wako.
Pamela mdogo wangu, nadhani unajua ni jinsi gani ninavyompenda Aisha mwanangu. Nampenda sana Aisha mtoto wangu, ni mtoto pekee tumboni kwangu. Siwezi, yani siwezi kulala bila kumuona Aisha. Tafadhali naomba unipeleke mdogo wangu, nahitaji kumuona Aisha tu hapa nyumbani. Niko tayari hata kukupigia magoti mdogo wangu. Naomba unipeleke tafadhali.
Dada, kama ungelijua hili mapema, tusingefikia huku na wala tusingempoteza Aisha. Na kama hii busara ungekuwa nayo siku zote kama ulivyokuwa nayo leo, na imani binti yetu Aisha angefika mbali sana. Lakini kutokana na heshima zako mbovu, ndio maana uliweza kuyatenda yale. Swala la kujamba, kila mtu anajamba, kule ni kupumua. Lakini swala la kudai pombe kwa mkweo ndio kosa. Yaani hilo unatakiwa ulitambue. Na kupitia hili Mungu alikupa hukumu. Baada ya kumtendea mkweo yale, Mungu akaona akuumbue kunyanyuka na kujamba. Tena mimi nilikuwa naomba ungekunya kabisa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nyanyua miguu yako, nenda kwa mkweo, kamuombe samahani.
Niko tayari hata sasa hivi. Yaani hata ukisema unipeleke hata sasa hivi niko tayari. Niko tayari.
Dada,
Usicheke.
yani baada ya tatizo ndo unakuwa na busara kiasi hicho? Unanifurahisha kweli. Ila kwa kuwa umekiri na umejua kosa lako, mimi sina neno, ni jukumu lako. Nyanyuka, nenda kwa mkweo, kamuombe samahani. Yeye ndo ana uwezo wa kumrudisha Aisha hapa na sio mimi.
Kwa hiyo unipeleki?
Burton, nakuomba usinifanyie hivyo. Nakupenda tafadhali. Umenipa adhabu kubwa sana ya kuniacha peke yangu. Hebu tizama, unakaa na wanawake, mimi nakuona kwa macho yangu. Unahisi najisikiaje Burton?
Aisha, unajua maisha bwana yana mambo mengi sana. Ni kweli kabisa wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana, sikatai na wala sipingi. Hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda kama wewe. Ila tayari hapa katikati kushatokea mlolongo mkubwa sana ambao sio mzuri. Nikwambie kitu kimoja. Unajua mara nyingi umekuwa kusema kwamba mama yako amekosea, mama amekosea, na watu wengi wamekuwa wakizungumza wakiamini mimi nazungumzia mama amekosea kwa staili. Lakini ukweli ni kwamba kosa ambalo amelifanya mama yako ni kosa la kuniambia mimi nimnyweshe bia. Hivi kweli umenipeleka kwa wazazi wako wakanitambue? Najua kwa namna nyingine ni makosa, mtu hawezi kwenda kujitambulisha kwenye familia ya mtu. Kinachotakiwa kibusara aende mshenga pale, lakini sasa tutafanyaje? Umeshasema mama ametaka mimi anione, na mimi nimefanya hivyo, lakini mama yako kweli ananiambia mimi nimnunulie bia. Alafu hebu angalia sasa alivyokosa mpaka stara. Anamwambia yule dada yako mwingine, sio ndo dada yake, sijui mdogo wake, avae kinguo kifupi na yeye mwenyewe avae kinguo kifupi, niende nikawanyoshe pombe. Na ndio maana Katikati ya maongezi Mungu akaona ngoja amuumbue. Alivyokuwa anainuka ndo tukio lile likatokea. Lile tukio mimi kwangu wala sio kubwa, kwa sababu ile hali ni hali ya kibinadamu, mtu yoyote inaweza ikamtokea. Na ili binadamu aweze kukamilika na ile situation lazima aipitie au awe nayo mpaka anakufa. Lakini tabia aliyonionyesha mama yako kuniambia mimi nimnyweshe bia, kile kitendo kimenistaajabisha sana. Na ndipo hapa nilipokuja kugundua kwamba kumbe wakati mwingine hii tabia niliyokukuta nayo wewe kumbe umelisi kutoka kwa mzazi wako. Sasa nimekurekebisha wewe na kuja kuiona kwa mzazi wako. Aisha, nataka nikwambie kitu kimoja mama yako. Mimi pia kibinadamu nimekosea. Nimemkosea mama yako kwa kumkaripia siku ile, kuongea maneno makali, lakini sio kwamba nilipenda. Binadamu wakati mwingine anaposhikwa na maumivu makubwa anajikuta na yeye analopoka. Sasa kwa situation ile iliyotokea pale, maana yake mimi na mama yako tayari hapa kuna tatizo. Na kama mimi nitalazimisha kukuoa wewe, maana yake mimi na wewe mahusiano yetu hayatakuwa na baraka, hata ile ndoa haitakuwa na baraka. Kwa sababu mama ameonekana kutokupenda mimi nikuoe wewe, na tayari katika ndoa hii kutaonekana kuna utata. La ya ndoa siku zote mama yangu, familia zote mbili ziridhie. Kusiwepo na mtu yeyote ambaye anaonekana ana chuki katikati. Mama yako ndiyo mtu ambaye ameshika kipenga, tofauti na watu wengine wote. Mama yako mimi sasa hivi ameshaniweka katika picha tofauti, na mimi tayari na mama yako tayari tumeshakosana. Kwa hiyo mimi wewe siwezi kukuoa.
Burton, kumbuka nakupenda. Wewe ndio mwanaume uliobadilisha maisha yangu mimi. Burton, nimefanya ujinga mwingi sana, lakini sijawahi kumpenda mtu mimi kwenye maisha yangu, ila wewe ndio umekuja kwenye maisha yangu kunifundisha nini maana ya kupenda. Alafu leo unaniacha hivi Burton, kweli?
Aisha, mengi tumeongea, lakini kibinadamu unatakiwa uelewe. Sio kwamba mimi sikupendi wewe. Mimi nimekiri kabisa kwako kwamba mimi wewe nakupenda sana, ila changamoto imeshatokea, mimi na familia yako hatuelewani. Wewe uking'ang'ania kuolewa na mimi, maana yake wewe unapingana na mzazi wako. Nikwambie kitu usichokijua. Kuna watu mimi wameshanifuata, wameniambia kabisa yule mama sio mtu mwenye nidhamu, japo sikutaka kuwasikiliza. Lakini pia kuna watu wewe uliwafuata ukawaambia waongee na mzazi wako, lakini mzazi wako alionyesha kwamba hataki kabisa wewe uwe na mahusiano na mimi. Maana yake hapa tayari hakuna jambo litakaloendelea. Mimi kama nitakuoa wewe, maana yake wewe utaonekana mama yako msikilizi, kwa sababu mama yako mpaka sasa hivi hataki mimi nikuoe wewe. Kwa hiyo mimi ninachokitaka na kutengenezea wewe amani na najitengenezea mimi amani. Aisha, mimi utanisamehe katika hili, mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano, tutabaki kuwa marafiki. Kwenye ushauri tutashauriana, kwenye shida tutasaidiana, lakini kwenye swala la ndoa hapana kwa kweli. Hilo tu.
Burton, Burton.